Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplani kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki.
Maswali? Msheri? Yes.
Naitwa Francis Mwacha kutoka TBC. Mshery, ndoto ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Pengine nyewe kama wachezaji, Yanga haijafanikiwa kufika hatua hiyo kwa muda mrefu. Nyewe kama wachezaji, mafanikio ya msimu uliopita, mnaona kwenye mechi hii hapa mkienda kuwa ni sehemu ya kuweka historia hiyo, namna gani inawachagiza kuweza kufanya vizuri hapo kesho kupitia hiyo historia?
Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo.
Swali lingine?
Mshery, umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini.
Sauti kidogo.
Umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini, labda kwa upande wako tumeona kupitia post yako ya mwisho ulitamani kidogo kuwepo katika mchezo. Endapo ukipata nafasi, bado Mshery aliondoka kabla ya kuumia ni yule yule ama fitness haijakaa sawa?
Paka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nipo vizuri na na imani nitacheza vizuri zaidi.
Swali lingine? Swali lingine? Hatuna maswali. Okay.
Sio swali, ni labda anawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.
Thanks, coach.
Thank you very much.
Hope you will.